Umeme unaofika migodini unafika umeme ambao hauna uwezo wa kuendeshea hii mitambo yetu. Unafika umeme tu wa kuwasha taa na matumizi ya majumbani. Lakini umeme migodini tulikuwa tuna uhitaji umeme mkubwa wa three phase na transformer kubwa ili mitambo hii iweze kutumia umeme. Watu waondokane na matumizi ya diesel. Kwanza umeme utafanya kazi kwa ufanisi mkubwa na kwa weledi mkubwa, lakini pia tutayalinda na mazingira, maana tukiachana na matumizi ya mafuta tukatumia umeme, kwanza tutazalisha kwa gharama nafuu sisi wachimbaji wadogo, na pili tutayalinda mazingira. Hasara ya matumizi ya dizeli yana mlolongo mrefu. Matumizi ya dizeli, vifaa vinavyotumia dizeli vina breakdown nyingi na gharama za mafuta ziko juu, huwezi kulinganisha na umeme. Kama kutakuwa na mtu atazalisha kwa kutumia umeme, nina imani umeme wa 500,000 utamfanyia kazi kubwa tofauti na mtu atakayetumia dizeli. Atakayetumia dizeli anaweza akatumia milioni 3 na, lakini aliyetumia kulipia unit za umeme akilipia unit za shilingi 500,000 atafanya kazi kubwa ukiwashindanisha na aliyetumia dizeli. Aliyetumia dizeli anaweza kuwa ametumia milioni 3 na. Kwanza tunapenda kuipongeza serikali sisi kama wachimbaji, lakini pia tunapenda kutoa maoni mengine juu ya serikali. Serikali imetupelekea umeme machimboni, lakini imefikisha umeme wa matumizi tu ya majumbani. Haikuweza kutuletea transformer ili kazi zetu hizi zifanyike kwa umeme, zifanyike kwa ufanisi zaidi na uweredi. Kwa hiyo sisi kama wachimbaji wadogo tunajua changamoto yetu kubwa, sehemu zinazopita umeme unapita umeme wa kutumia majumbani. Umeme unaotufikia huko haujawa rafiki kuutumia ili tunufaike zaidi, ili na serikali inufaike zaidi.